Kwa sababu ile fitra Allah subhanahu wa ta'ala kaiumba kaitia katika mwili wako. Sasa ile khiari aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala ukaitupa ile fitra ukaitupa, ukafuata hawa matamanio ya nafsi yako, na khilafu matamanio ya nafsi yako anakuja Ibilisi ndiyo anakusaidia. Ya tatu anakuja rafiki mbaya ambaye kaisahau fitra, unaungana naye. Sasa hivi utaungana na nafsi ambaye anna nafsa la amaratun bisu, utaungana ila hii na Ibilisi, unafahamu, utaungana na rafiki mbaya. Na kama Sheikh Salmi katika Jawhar anasema wa yufsidu alqarinu kama yufsidu al-la'inu fi shahri alama. Tahadhari na rafiki mbaya. Rafiki mbaya anaweza akakuharibia wewe kwa siku moja, akakuharibu kwa siku moja. Huyu mtaalamu mkuu wa maasi ambaye Iblisi kazi ile ataifanya muda ya mwezi mzima na siku nyingine asifanikiwe, lakini rafiki siku moja tu anaweza akakuchafua. Wangapi leo ukitazama watu wabaya hata majumbani vile, wanawake kwa wanawake, anaweza kwenda kutoka mwanamke akienda sehemu akaona hao wanaishi vizuri na wasikilizana na mumewe na nini na kila siku moja tu anaweza akaiharibu na akamchafua yule na akamtupa mahala pabaya mpaka ndoa inaharibika. Na laiti kama kuna nafasi ndikupeni matokeo yanayotokea ambayo tunasoma katika vitabu. Zamani wazee walikuwa wanaandika kila kitu. Sasa hivi haya maandishi sasa hivi hakuna tena, kwa sababu mazingira yamezidi mpaka tena hayo maandishi hana nafasi tena, ataandika mangapi? Zamani matokeo yanayotokea inaandikwa kwa sababu hakuna mengi. Sasa hivi amekuwa mengi kabisa. Sasa hivi hata huyo maandishi tena
Gazeti tu ya
اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، انك انت العز وانت الحكم وانت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.